Yes, mbele yako ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa katika mazoezi yake ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports dhidi ya Al Hilal Omdurman. Na kama jinsi ambavyo natizama, kikosi kimesheheni mastaa wote wa Simba kasoro wale ambao waliitwa kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na baadhi ya wachezaji ambao pia waliitwa katika mataifa mengine kama Valentin Nouma, lakini vile vile Moussa Kamara nao bado wako hapa. Nafikiri muda wao ukifika kuondoka wataondoka, lakini wale ambao ratiba yao inawatuma kuenda baada ya mechi ya kesho ya kirafiki basi wataondoka. Na kama unavyotizama Jean Charles Ahoua, lakini Steve Desse Mukwala naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliitwa katika mataifa yao, taifa la Uganda. Kwa hiyo kama unavyoona Mzamiru Yassin Selemba, lakini Joshua Mutale naye huyu hapa tunamuona amerejea katika uwanja wa mazoezi mara baada ya kupata majeraha katika mchezo wake wa kwanza. Lakini Debora Fernandes Mavambo naye yuko hapa katika uwanja wa mazoezi kama jinsi ambavyo natizama na lakini vile namuona Augustine Okejepha naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wako hapa katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ni kama kawaida kama unavyotizama, lakini vile Chamou Karaboue naye huyu hapa, ingawa watu bado wana maswali mengi juu ya kiwango chake. Nakumbuka mara mwisho kumuona uwanjani tulimshuhudia katika mechi ya Ngao ya Jamii ambayo iliwakutanisha na Young Africans na Simba alipoteza kwa mchezo ule kwa goli 1-0, lakini Baraka Hamza ndiye ambaye amechukua nafasi yake kwa zaidi ya asilimia 80. 20 tunamwachia mwalimu kwa maana yeye ndio ambaye anajua wa kuanza naye. Lakini Valentino Mashaka ama Valentino Mashaka naye huyu hapa. Kumbuka ni nyota huyu akiwa ametokea kule Geita Gold, mpaka sasa ana mabao yake mawili mechi mbili, na amekuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango chake. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tu kuona kwamba kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa, kama jinsi ambavyo natizama. Na mazoezi haya yanasimamiwa na kocha msaidizi Suleiman Matola. Kama unavyomtizama Awesu Awesu naye watu wanasema wana matumaini makubwa sana kwake kwamba mali imo, na hakika mali imo kweli kweli kama tulivyomtizama katika michezo iliyopita. Kumbuka mchezo wa kwanza aliingia kitokea sabu na kuonyesha kiwango kizuri, mwalimu akamwamini mchezo wa pili na kuanza na akaonyesha mambo makubwa. Ikumbuke kwa Simba wana matumaini makubwa sana juu ya Awesu Awesu kulingana na usajili wake kuwa na utata kutoka kule alipokuwa ni KMC ambao ndio wenye uwanja huu. Kwa hiyo Awesu Awesu unaweza kusema kwamba anarukaruka akiwa nyumbani kwake kwa mavuno na madaha kama jinsi ambavyo tunatazama. Lakini Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper, pale unamuona Leonel Christian Ateba. Huyu bwana wao wanasema kwamba ni mchezaji ambaye ana majina ya wachezaji wakubwa duniani. Hapo tunazungumzia Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Yeye bwana jina lake inaitwa Leonel Christian Ateba. Kwa hiyo wana Simba msimu huu wanataka kuona ule moto, yani mchanganyiko wa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, wakiuona wakiushuhudia live hapa Tanzania, kuona kwamba atakuwa na uwezo mkubwa sana kufumania nyavu. Je, ni jambo ambalo litakuwa ni jepesi kwa namna moja ama nyingine? Matumaini makubwa sana kusema ukweli, na hata ukiangalia baadhi ya wachambuzi wana matumaini makubwa sana wakiwa wanamzia Leonel Ateba, ingawa wakati anakuja Tanzania hapa takwimu zake kulingana na uwezo wake kufumania nyavu alipokuwa Ismailia kule USM Alger, yani Usma, ni kama vile alikuwa na takwimu mbaya sana. Kama inakuwaje mshambuliaji unakuwa na assist nyingi na kuwa na goli moja, na wengine wakaenda mbali kwamba sio goli moja ni magoli matatu, lakini mzizi wa fitna tunaenda kuukata msimu huu.
Watu wanataka kuona je, yale ambayo yanazungumzwa ni ya ukweli ama yanatungwa kama jinsi ambavyo watu wanazungumza. Lakini kubwa ni kusubiri. Wanasema muda ndio rafiki wa kweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Tusubiri kuona kwamba je, yale ambayo yanazungumzwa itakuwa ni kweli ama si kweli. Muda umeisha.